Imbali the Magician. Geoffrey Onyango left up. Pasi imemfikia Izaak Otieno Wasambo. Izaak Otieno Wasambo anamsalimia pale Boniface Munyasa akifunga goli lake la kwanza kabisa la msimu. Anawaamsha mashabiki na benchi lote la kiufundi Isaac Wasambo. William Muluya Kano ameipenda hiyo.
Ndio ule mguso mguso alikwambia Charles Onyango, pasi ya mwisho kutoka kwake Fortune Idriso Moto Idi, pembeni kwake Geoffrey Onyango lefta, kisha akamwandalia tu pasi ya kukata na shoka kwake Izaak Otieno Wasambo, kisha ikawa hana budi tu baada ya kuweza kupiga pasi kuelekea kwenye nyavu, lakini yale yale alikwambia Charles Onyango kuwa Kariobangi Sharks.
Ianzishe klabu Robert Mashara leo inacheza ligi kuu ya Kenya. Titus Kapchanga ilimbabatiza Geoffrey Onyango. Onyango naye anakataa, lakini mwisho wa siku ni kona. Eric Naman Balecho jaza huku, lakini ameondoka, ameutema tena, bado kata goli, pata goli hapa Titus Kapchanga baada ya kuondoka langoni. Sebastianus Wekesa akaukosa mpira. Mashabiki wanaingia katika mbingu ya saba ile. Wengi wamesafiri, lakini wengi ni wa mjini. Titus Kapchanga kule kule alikotoka amerudi na anawanyima raha waajiri wake wa zamani. John Njogu coaches anawaambia makinikeni, bado tunao muda. Na huyu ni mwakilishi wadi huyu wa Gitothua kule Kiambu, lakini pia ni kocha. Mashabiki wanasema Igwe Igwe. Titus Kapchanga amechoma shule.
Alitoka Sositiano Wekesa katika hatua kuweza kuokoa mpira ule, akautema Titus Kapchanga, hakufikiria mara mbili, aligeuka tu akaziona nyavu zile za Kariobangi Sharks. Baada ya kutafutwa amepatikana, baada ya kusakwa amenaswa. Titus Kapchanga anakwenda kula nyasi.